Akitoa taarifa za ujenzi wa handaki la kuchepusha maji, mhandisi mkazi Mushubila Kamuhabwa amesema kwa kupitia mpango kazi waliojiwekea mpaka sasa, mkandarasi wa mradi ameshakamilisha kwa asilimia 86.
Tumesema ule ukuta una urefu, yani kimo cha mita 131 ambao ni sawasawa na kiwanja cha mpira na theluthi moja, na ukuta kule juu utakuwa na upana wa kilomita 1 na mita 25. Kwa hiyo tumetoka pale tumeona kwamba wanaendelea vizuri na ujenzi na sasa hivi imeshafikia asilimia 58 na zege la chini limeshaanza kujengwa na nondo tumeona zinaendelea kusukwa. Tarajio ya taneli kukamilika ni tarehe 21 Januari 2022.
Aidha, msemaji wa serikali ambaye pia ni katibu mkuu Wizara ya Habari, Dr. Hassan Abbasi anabainisha utayari wa serikali katika kukamilisha mradi kwa wakati, huku naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii akiweka bayana faida ya mradi huo kwa wizara yake.
Tumekuja kujionea na tumekuja kutembelea kuona kazi inayokwenda. Kama mnavyofahamu, leo hii ni Jumamosi, lakini mnaona watu wako kazini, wanapiga kazi. Serikali imekwisha toa hela zaidi ya trilioni 1 kutekeleza mradi huu. Haujawahi kusimama, hatujawahi kushindwa kutoa fedha, na mradi utakapokamilika utagharimu zaidi ya trilioni 6.5.
Kwa kuleta mradi huu hapa, kuna aina mbili zimeongezeka za utalii. Utalii ambao unahusisha maji, watalii wataweza kuja hapa na kuonyeshwa na wataelezwa namna ambavyo umeme wa maji unafuliwa. Kwa hiyo hiyo ni utalii wa aina nyingine ambao unahusisha utalii wa viwanda.
Kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa bwawa la umeme la Nyerere kutatoa fursa mbalimbali za kiuchumi kwa Watanzania wote katika nyanja mbalimbali. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.